Kutoka 20 kuanzia pamoja, usikie sasa. Sasa hapo ni Mungu mwenyewe, sio mhubiri. Mulungu mwenyewe. Biblia nasema hivi, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Halo? Haya. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wabatilisha wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Haleluya! Sasa kidumbwedumbwe kiko hapo. Hata mama, kama umeokoka, hata kama ulizaliwa ndani ya kanisa, Bwana siwe sana, kama baba yako aliabudu miungu, ujue bado unadaiwa deni, na hiyo ndio kitu kimetesa, maana watu wamejifanya watakatifu sana. Na ndio mara nyingi huwa nauliza, kwa nini magonjwa iko pale, iko mpaka ndani ya kanisa? Haleluya! Kwa nini ile shida iko pale, watu wanalia pale mpaka hapa ndani ya kanisa, hata mpaka kwa madhabahu iko? Ni kwa sababu Bwana aliahidi kwamba msitengeneze sanamu yoyote, wala msisujudu, wala kitu kinachofanana na mambo ya huko mbinguni, wala kwa maji, wala kwa wapi, msitengeneze na tena msiiabudu. Hiyo ni amri ya Mungu mwenyewe. Na Mungu akasema hivi, yeye ana wivu na hizo vitu, na kwa sababu ya vichwa ya watu walivyo vichwa ngumu. Siku moja nilikuwa nazungumza na mtu mwingine nikamwambia, unajua kama ni mapepo nitafukuza, itaenda, lakini kama ni magonjwa ya madhabahu haiendi, tutazunguka sana. Bwana sana. Na ndiposa unaona kama ni madhabahu, kama ni magonjwa ya madhabahu, utaenda hospitali vizuri. Kama unaumwa na mbavu, utaenda upigwe x-ray ya mbavu. Ukitoka hapo, sio kuna karatasi ya kwamba mbavu ndio ni mbaya, utaambiwa urudi Jumaa. Siku uende Jumaa, ukipimwa hapo hilo kitu haiko, utaambiwa ni mguu. Mwisho wake italeta kama sijui ni macho. Mwisho wake utaambiwa upigwe x-ray mwili mzima. Utaulizwa maswali, umeshawahi kuanguka hata siku moja? Haya, hata unajua ile madhabahu nataka kukula pesa. Uliza hata mama yako, pengine alikuangusha ukiwa mdogo, huwezi kujua. Pengine mama yako yuko mama wewe sijui kana kwa poto ishingi haya hata kwani picha bora ba haya bora kwa ne poto la hata nachikie mgongo tana. Bwana sio sana. Yale madhabahu haja yake inataka kukula pesa. Kwa sababu gani? Kwa sababu baba yako ama babu yako aliabudu miungu, akashirikisha mama yako, akashirikisha baba yako, akashirikisha ile ukoo. Sasa laana ya kuabudu miungu, Mungu anasema nina wivu. Halo. Na hiyo ndio kitu sahihi, kama watu watafungua masikio, hiyo ndio kitu kinatesa watu. Na ukiambia mtu mambo ya madhabahu, haya mimi yangu nilivunja. Na ukiangalia hapo nje hapo kuna miti Imepandwa, imetajwa jina ya huyo mtu. Bwana asifiwe sana. Acha niwaambiage mambo kidogo mwelewe. Siku moja tukiwa hapa hapa, mtu alipanda miti, nilikuwa naona kama ni kaburi one, two, kaburi mbili tatu. Sasa kukatokea nini? Matanga, na huyo mtu anakuja kuzikwa wapi? Hapo kwa hizo kaburi, kwa sababu ni matanga ya mbali. Kapigiwa simu, kaambiwa olale bwana ye, tengenezeni hapo, hata mlimi hizo makaburi zimekaa siku nyingi bila kulimiwa, sikwera zikuwe wazi. Kumbe hizi miti, kuna miti zilipandwa kwa, kuna ingine ilipandwa kaburi kwa mguu miguu, na ingine ikapandwa kwa ha mimi ni yale arasa simiti kindo simiti ya kindo ya kaburi ga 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 kuinini kuikata tu hiyo miti vile anakata hivi mara hiyo mtu alitajwa jina lake washwanda waisha kujisicha sasa ushamdumbula na mwana wajidumbu. Bwana sasa. Sasa nataka nikueleze nini? Kuna mambo ambayo yalifanywa huko na yale mambo yalifanywa huko, hata ukisikia hizi tunavunja madhabahu, ukipigana na madhabahu uone hapa imekuwa ngumu, angalia huko nyuma sasa. Bwana siwe sana. Wewe mwenyewe mpaka ujitoe, bila kujitoa bado uko na shida. Kuna watu walienda kwa waganga wenyewe na kuna watu walipelekwa na watu na baba zao, na kuna watu walileta waganga kwa boma zao. Haleluya! Na kutoka walete hawa waganga, walikwenda na wakaenda kanisani na wakarudi tena, wakapata tena nafasi ya kukaa katika madhabahu ya Mungu. Siko nanielewa hapo sasa? Sasa hawa watu kama hawatapata Injili, hawa watu watawacha shida katika nyumba zao, maana kile miungu hakuna siku itaondoka. Ile sauti ya Mungu nina wivu na miungu itabaki katika ile familia. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unakutaka injili ikihubiriwa kwanza, kama ni injili, injili ikianza kuhubiriwa, watu wakishajua mimi nileta kwa mganga na mimi na kaleli aikanise haendi siku hiyo hiyo crusade hai abeni baramanu. Bwana asifiwe sana. Lakini anajua alienda kwa mganga na akapewa kitu chake cha kumzuia, sio cha kumlinda, eh? Hata taka injili mtu aina hiyo. Bwana asifiwe sana. Na kama anataka injili, anataka ya wasiwasi, si ati injili kamili, aelezwe A B C D, wala shida yako mkio fuma. Ah. Kwanza ataanza kukwambia "Ai, ndugu bwana ukaso na kunuka kwa kunuka bwana kufuma maka kwa 60 ama kwa kwani kwana na bwana na kufuma shutu kusiya yale bwana kumchanganya na kibe." Bwana asifiwe sana. Hivyo tayari ameshakuzubai. Haleluya. Tayari ameshakuzubaisha na yeye hutaweza sasa kumfikia ile shida yako nayo. Hata ngero amejigochwe hawezi kukwambia. Nienda Mungu anapatiaga tu neema. Mama anakuja sasa sikukuu. Nimepelekwa kufanya huduma. Nimekaa kati ya kati ya mtumishi wa Mungu. Ni wa tale kana kwa putu. Eh. Kana shida usiku. Oh, niko tu. Unaamini Yesu?
Naamini dini hapo taokoko dini. Mwambie mimi sihubiri dini, nahubiri Yesu. Vile mwana vandu kwa manye kunalombelo manarendelo kindo mikutano ala na semina bado shida ikaicheni. Hebu mwamini Yesu. Bwana Yesu. Hivi kama nimekuja kwako ujue nimeleta Yesu. Kama unakubali Yesu basi hiyo shida inaisha sahi sahi. Bwana Yesu. Na huo kana mbuzi fumaga hapa kano kuchala mimi. Si rahisi rahisi hiyo mama. Alikuwa na mbuzi nyingi tu. Na tukang'ang'ana naye mpaka akasema hiyo kama unanua Yesu ngoja hii shida isiye narumiria. Ngamchallenge tena. Kamuuliza kwa lombelwa na Ignatius. Ana dalombelwa na Ignatius bana. Unapoa kabisa, umeona hata hivi sasa umeanza kupona. Maana imani yako Yesu alikuja kuponya magonjwa. Yule mama akaamini Yesu na shida yake ikai. Bwana asifiwe sana. Sasa shida ni watu wanakataa kuamini, wako na challenge ya kumchallenge Mungu. Haleluya. Sasa kama utalikubali hapa, Mungu anasema kwamba Mungu akanena maneno yote, akasema mimi ni Bwana Mungu wako. Hivyo hajasema ni Mungu wenu, Mungu wetu, Mungu wako. Haleluya.
Amen.
Mimi niingie hapa, yule ninayemwomba niombe Mungu wangu vile ninavyomuelewa na ninavyomjua. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Sasa hapa Mungu hapo na challenge kubwa kwa mwanadamu kwamba mimi ndio Mungu, tena Mungu wako, usikuwe na Mungu mwingine. Mimi niko na wivu, ukiwa na Mungu mwingine nitakuharibu. Yeah? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata kama vile wanadamu wanasemanga, mimi niko na wivu na bibi yangu, hata sitaki akae kae na mtu karibu. Mungu ako zaidi. Haleluya.
Amina.
Mungu ako zaidi na anachunga roho ya mtu mmoja hivyo kwamba mimi ni Mungu wako.
Zaidi.
Shapuisikila chingi kifanana na voseni kwa bahari nyama mulungu nyangu atuokosa. Huyo ni mwanadamu alikuwa anazungumziwa na Mungu, na huyo ni mwanadamu anazungumziwa na Mungu. Na unakuta mtu ameweka vitu na vitu za waganga karibu 15 kwa nyumba yake, na bado anazunguka anatafuta Mungu. Na ukishaenda kwa mganga, Bwana asifiwe sana. Mimi wanaeleza kitu moja mwelewe. Ukishaita mganga, akishakuja anabeba nini? Baraka zote, na anakuachia magonjwa, atakuachia kuhangaika, na atakuachia kutoamini neno la Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kama ulipewa nyoka yako, utakuwa ukiamini hiyo nyoka. Eh? Halo?
Halo.
Eh? Ndio kuna klambo chingi chini maji kusumbua mao. Nini moni hata warudi hapo. Kama mwingine ndio alikujaga huko undani. Hai, anadanganya mtu, hata mimi ndio mimi natibuki wa mawaziri. Na mimi nawatibuki na pesa nzito tu. Bwana Yesu sana. Mwingine akakuja pesa hapo, hata walikuja kunitafuta. Ha? Ilizi moja shilingi 25,000 tena nakupatia ile ndogo. Katengenezwa bairizi yako. Bwana Yesu sana. Wakawekewa. Alipowekewa kwa kutoka siku kwa la. Hata wakishe taa nyingine aweke hapa, ingine hapa, ingine hapa, ingine hapa. Haya, hasa kumekuwa ni mchezo. Amekula kabisa kumaliza, saa ile anataka kwenda kutoa viatu, anataka kupanda kwa kitanda, anapigwa mgongo pa. Ile ndio mwana nikiwe hai ule kuona mtu anika. Bwana sasa alihangaika mwezi mmoja kwanza mpaka kakona, wakakuja kumtafuta. Basi mlienda kuleta wenyewe jamani, sijui huyo Mungu wenu. Hai, tulidanganywa, alisema hata waziri fulani ndio alimwekea ilizi, hata ndio kwa keti. Ni uongo, mlionekana mko na pesa. Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia inasema kwamba niko na wivu. Huyo Bwana aliye na wivu, mpaka tukubali mahali tulikosana tutengeneze, ndio twende mbele. Haleluya! Na hiyo ndio kitu ambacho sahihi kinatesa mwanadamu. Boma nyingi zilizikwa vitu na zilizikwa kwa mchanga, na kama zilizikwa kwa mchanga, zilizikwa kwa miaka. Meziwekewa irizi, utakaa na watoto, miaka ikifika 25 wanakufa. Si uliwekewa? Mungu ana wivu na miungu iliyowekwa kwa mchanga. Mungu ana wivu kwa nyumba zilizojengwa na mairizi kwa maukuta. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa Mungu anasema nini? Nina wivu. Na kama ana wivu katika hiyo familia yenu, wewe ni kizazi cha ngapi? Anasemaje hapo mbele? Wacha niendelee hapo mbele kidogo. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wabatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Haleluya! Sasa shida iko hapa kwa wale ambao wanapinga injili ya madhabahu. Unajua kabisa nyanya yako alikuwa mganga, unajua kabisa hata siku moja ulirigitwa ukaletewa kondoo ukaja ukaoshwa na mafumba paichipu. Unajua kabisa mganga akikuja, wewe ndio unajua kukata nyama vizuri, unajua na walizika kichwa ya kondoo kwa boma. Wakati msako unapita, watu wanasema unarogwa, maana hiyo ndio desturi. Hai, ninarogwa mimi, sikatai, wachawi wako, lakini mchawi mkubwa ni wewe unayelikataa neno la Mungu, na unajua mlizika vitu kwa boma, na unajua kabisa babu yako alizika vitu kwa hiyo shamba, na wewe uko kwa hiyo shamba, unajua. Haleluya! Si unajua hata kama uliokoka wewe, Biblia inasema kwamba kizazi cha tatu mpaka cha nne, wewe ni kizazi cha ngapi? Cha tatu. Hiyo kitu haikugusi, eh? Haleluya! Ndio ukipata kama ni mimba, ikifika hiyo mezi inatoka. Na ndiposa unakuta wanawake wengi wale waliolewa kwa mfano, madhabahu hizo vile zinazofanya, ukiolewa mahali kwenda kwa ni mtu wa Mungu, Yale madhabahu inakufuata. Bwana asifiwe sana. Ama ukiolewa mahali, zile madhabahu zinakufuata, zinakupinganisha na Bwana, unakimbia. Na ndiposa huwa nafundisha hapa mwelewe, kama madhabahu za kwenu bado hazijalala ama hazijaenda, msiende kuvunja madhabahu za mgoso wako huko. Atuona vunja, nateketeza, nimeambiwa na nabii kwamba mzee ananiroga. Wewe utaumia bure. Katika kizazi cha kwenu, baba yako alienda kwa mganga, alienda hata mpaka kwa na mama. Pengine wakati alioa mama yako alipelekwa kwa mganga, ukandokangirwa kindo kwa channel. Kwani watu wengine wanateseka, wanateseka nini? Bwana asifiwe sana. Siku ile ile umeolewa tu, hadi leka ende hapo. Nafikiri mnapelekwa paradise, kumbe mwana shingwa msiri kwa mgo. Sasa haikumani achikisha mtu basajweko sana. Nikuna kutengeneze kabisa. Kuna mtu ataka kuzika nubwa wafameswa mwana. Ndio kushingwa msiri lakwe. Na sino kumaenda ndo kanisani. Akirudi hai dada, hai umepata mtu, hai umepata. Hata ni kwa sababu ni jadi yao, hata waoane kwa harusi mpaka uwe wetu wanya. Ile nini harusi ma isima. Bwana sasa. Na ile kitu kwa sababu amewekwa kwa system, yule mganga anataka sadaka ya watoto kutoka kwa tumbo. Mtoto bibi akipata mimba ya kwanza inatoka. Ataanza kula, ataanza kukimbia kwa maombi. Anaambia kwa Mungu wako mko niko na shida. Lakini shida alitoka nayo. Mimi wanaeleza watu, kama umetaka madhabahu ya pale umeolewa ivunjike, maliza hapa. Babu yako alienda kwa mganga, alienda akazindikwa, akaja akazindika boma, ukawekwa kwa system ya kweli kwamba wewe ni wa miungu na ukauzwa kwa mizimu. Sio kama unanielewa? Bwana asifiwe sana. Na ndiposa unakuta kama umeokoka hata na harusi gani, wakati umeolewa, mizimu za kwenu kama zinasema mwanamke atazaa watoto watatu, wa mtoto wa nne atakufia kwa tumbo, ile sadaka yao katika system za mizimu itakuwa hivyo hivyo. Hata mlombe hata mfunge mbonye baba. Maana yake Biblia inasema kwamba umeshikwa kihalali. Toka kwa system za watu. Bwana asifiwe sana. Ndio siku moja nilikuwa nazungumza hapo. Kamwambia katika system za ukoo wetu wakati ule. Kwa sababu bado mimi Mungu hakuwa amenifundisha, lakini bado nilikuwa sina nguvu. Na nilikuwa sielewi sana. Na nitazidi kuuliza Mungu maswali. Unakuta mtu anaoa vizuri. Hana shida. Maisha mazuri. Hata kama kuna shida, shida ni kidogo tu, kawaida. Mtu ana watu anazaa watoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Hata kama ako na pesa. Pesa zikianza kupungua sasa. Bwana asifiwe sana. Inalengwa mwezi wa 8. Na inapolengwa mwezi wa 8, wanajua kabisa huyu mwanamke, huyu mzee akienda mwezi wa 8, huyu mwanamke atawachwa na mtoto wa miezi ngapi? Na hiyo ilikuwa kwa system. Ndio nataka nikueleze. Ilikuwa kwa system, kwa system. Na ikifika Disemba, yule mtoto aliyowachwa anakuja kuchukuliwa pamoja na mama. Na mnabaki hapa hakuna kitu. Na hiyo kitu si ati bahati mbaya. Bwana asifiwe sana. Ukirudi kwa Biblia hapo unasema kwamba mimi Bwana ni mwenye wivu.
Haleluya! Mimi Bwana ni mwenye wivu. Bachili bichali lombe kabisa. Harararararara. Ha, tumefunga. Haleluya. Asante. Ha, tumetupilia mbali. Tumekanyaga katika jina la Yesu. Ila ina wale watu hawana haraka. Bwana sasa. Unajua mimi nakueleza mambo tuliyoyapitia, niliyoyapitia tena live. Wahubiri hata mlombe kabisa, mchini lombe kabisa mpaka urudia. Haya bwana. Kama mata mwana tuba hata kwa ajili ya hichi kitu. Mizimu inakuangalia hivi. Matubu. Matubu nini? Haleluya. Mizimu inakuangalia na inakusorora, inakuambia umetubu. Umetubu nini? Na agreement inasema Disemba ng'ombe, mwezi wa 4 ng'ombe, mwezi wa 8 ng'ombe, Februari ng'ombe. Unatubu nini? Mizimu inakuuliza tu kwa tubu ki? Bwana Yesu sana. Na kwa sababu sisi hatuwezi kuwa tumejua sana. Siku hiyo wahubiri wameenda usiku kwa sikila bajamaa baja mwalikoroga, lakini sasa tutamuonyesha. Sasa kumbe hapa hapa, Bwana Yesu sana. Kumbe hapa hapa hizi ndege zinapozungumza, kumbe kuna mtu hapa alikonektiwa na channel ya hizo ndege, ikizungumza yeye anasikia inasema nini. Unanielewa mama nani wewe? Lakini Bwana Yesu sana. Yale manya iki hivi kitu rakema ndake wasikilo ikintu cha kiba acha kisasa niki wewe uju mtu yeye yuko pande hii ai yamegota kwa beni mwana mumoribu wakunya naende msia boka isikira wa yeye atakwambia kwamba yeye yuko pande ule, na unajua yeye ni Bwana asifiwe, na tena ni mzee wa kanisa, tena ndio anabebega padri nini ama bishop nini Biblia, hata ndio anamnyoroshaga ile nguo kama imeenda vibaya. Bwana sasa, mimi nakwambia kitu ambacho kinafanyika na kinafanya kinatesa watu. Na kweli vile anakuambia ikifika mwezi wa nane, yaani kwa mwezi wa tena yaani nave yako na kwamba yaje rangani. Ni mkana mtu wa na nikwambia ni mwana. Bwana sasa. Mimi nimekuja mgeni hata sijui. Kidogo. Mwaga man ayela wakati niba. Nasha mgondo laka kwenyu. Hao. Hata kwa vile mwana nasikicho mwasi wa wala soda soda hivi. Niki. Haina moyo wa mwana. Na mashika. Alode kampo. Haya da. Yeah. Ngira ni fulambo vakuwe. Bwana sasa. Lakini ile kamati wanajua kwamba ile maagano waliweka kwa miti, wanajua kabisa mwezi fulani hiyo wale jamaa akikuja hapa akipiga nduru, kuna sadaka inaenda. Nasikia mama wewe. Sasa dawa ya hawa watu ama dawa ya hizi vitu ni wewe mwenyewe ukubaliane na neno la Mungu. Nenda katika Maombolezo, tafundisha juu juu, tutakuja irudia. Maombolezo 5 kuanzia 5 inasema hivi: watufuatao wa juu ya shingo zetu, tumechoka tusipate raha yoyote. Tumewapa hao wa Misri mkono na Waashuri nao, ili tushibe chakula. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Haleluya! Sasa hapo ndo kuna kuwaga na crack. Utasikia mtu anasema, ai, mkosana na kaki na mzee ndo alikuzaa pale sasa. Na huyu mzee wakati alileta mganga, ulikuwa kwa tumbo, uliwekwa kwa system ya kuzimu. Halo? Na hii kitu ndio nataka watu wang'ang'ane nacho sana, na ndiposa unakuta watu wa Mungu wako ndani ya nyumba ya Mungu, wanamwomba Mungu aliye hai, wanamwomba Mungu wa baraka, wanamwomba Mungu wa kuponya, wanamwomba Mungu wa kufanikisha mioyo ya watu na kupata afya, na hawana hizo, kwa sababu dhambi ya baba zetu walikufa, lakini bado inatute kukia. Hakuna shida kuokoka. Kuokoka ni roho. Bwana asifiwe sana. Lakini zile baraka ambazo Mungu ameahidi kwa ajili ya watakatifu uko nazo? Halo? Maisha ambayo yametabiriwa na Mungu, yameagiziwa wana wa Israeli ama Waisraeli wayatembelee katika maisha yao ni asali na maziwa. Uko na halo? Bwana asifiwe sana. Ndio unakuta saa ingine, siku moja nilikuwa nazungumza nalo, kaambia wapendwa, lazima tumuelewe huyu Mungu. Kama ni Yesu tumemwamini, lazima tumuelewe. Unakuta mtu hata kama ameokoka, kwa sababu ya hizi roho, unakuta mtu anaomba huyo Mungu hajibu, ataenda kwa mganga. Sasa akaenda kwa mganga, utamlaumu eh? Niambie, utamlaumu vipi? Na wewe Mungu wako ameshindwa. Bwana asifiwe sana. Baba mwingine alikuwa ananiambia, tunajua siku hizi, unajua zile beti sana, siku hizi wako na matochi ya kuchaji. Zamani nilikuwa naonaga kama mtu amepindika mguu, isha kindo beti shachika kipako hapo, hata kama umekuu ulikuwa umekona umevinika mguu inafanya nini? Sasa mama ya watu amemwona mgongo, amewekelewa mikono mwisho wa roho chaenda hai ukongo sobetesia bantu dada usiteseke. Hey? Mungu anasaidia yule anajisaidia. Dada Bwana asifiwe sana. Tulikuwa tunapenda kuvalisha wanawake wetu manguo mrefu. Hata ukipigwa hapa usivae skati wakati wa kwenda kufanya kazi. Pigwa hapa tu dada, hazina shida. Kwa sababu ni imani. Ana kurudi sasa kwa alikuwa anatembea hivi, rudi ana alingawa na inamtatiza tatiza, lakini badada oh, ha? Mungu ameniponya. Hata kama ni dhambi sasa hii kitu nyeusi si ndio imeniponya? Huyo Mungu wao hakuna kazi. Niwekelewa mikono dada, hata nilifungishwa siku 3 hakuna kitu. Bwana sasa. Sasa wanafungishwa Mungu, yule Mungu hamjui. Unafunga na kuomba na huku uko na miungu eh? Hapa Biblia inasema baba zenu walitenda dhambi hata hawako, na sisi baba zetu walitenda dhambi na sasa hawako, na hiyo dhambi imetulani. Na sasa hapo ndio kuna changamoto. Nasikia mtu anasema huyo mtu alienda na mambo yake, lakini wewe ni mtoto wa nani? Eh? Eh? Bwana asifiwe sana. Wacha twende. Si hapo nilikuwa nataka kusoma, lakini wacha tusome hapo kidogo. Twende katika Ezekieli 20, Ezekieli 16. Nafikiri ni 16. Aba bantu byandika. Ezekieli 16 nasema hivi, Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme hivi, useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Kanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile ulizaliwa, kitovu chako haikukatwa wala hukuoshwa kwa maji kusafishwa, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa, huyu ni mtumishi wa Mungu, tunataka sasa uelewe. Lakini Bwana anasema mara nyingine tena, si mara moja Mungu akimtokea anamwambia lazima uelewe kwamba mama yako na baba yako hawakuwa kabila moja. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo miungu ya Mwamori iko, miungu ya Wahiti bado hii, na lazima uelewe, ujitoe. Haleluya. Ukisoma uenda hapo chini, hatutaenda sana hapo chini, lakini hapo chini inasema kwamba ukawa unagaagaa katika damu yako ya kuzaliwa na kitovu chako hakikuwa kimekaa. Katika ulimwengu wa kiroho unaonekana hujakatwa kitovu ambacho ni cha laana ya ukoo wenu. Ndio matatizo haya unayapitia. Si ati hujaokoka, unaokoka sana. Si ati ufungi, unafunga sana, hata maono unaonyeshwa na Mungu kabisa. Lakini hapa Ezekieli anatokea tena na Mungu, anaambiwaje? Kwamba woria Waisraeli uchafu wao, woria bekendeo uchafu wao, uguwekona wa milungu yao. Na ndiposa ukienda pale Kutoka 13, 12:12 inasema nitapita katika nchi, wacha hatuko Misri, tuko Taita. Nitapita katika nchi ya Taita na nitahukumu nini? Miungu. Sasa kabona milungu ebaloge mzee ateli ndia mfugo, unaona ng'ombe naanguka yenyewe bubu akoka ikae sasa bwana ukaso. Mungu ana wivu. Sasa eh? Mungu ana wivu. Sio mama anasema kwamba ataua wanyama, ataua wanadamu. Na wale watu waliwekwa katika system ya miungu waliuzwa kuzimu. Pia na mifugo ziliuzwa wapi? Kuzimu. Maana tena bikilo mbenge elisha. Wacha turudi nyuma, turudi katika Zaburi, twende katika Zaburi ya 109. Leo tutawazungusha kidogo, nataka nikufundishe mambo ya madhabahu leo. Watu wanateseka na uelewe kama utatoka kabisa. Wacha tuanze mstari wa 13. 10 Zaburi 109 mstari wa 13 nasema hivi: wazao wake waangamizwe, jina lao likafutwe katika kizazi cha pili. Hawa ni wale watu wako na miungu, wale ni watu waliozika vitu, hawa ni wale walienda kwa waganga wakapewa ya kujisaidia. Haleluya,
Amen.
Unanielewa hapo? Sasa utakuja kupigana na mother-in-law. Hai, mwizi boma ndio mbaya. Oh, sijui nini. Oh, sijui ah. Pale ulitoka vipi? Bwana sisi. Kama inasema kwamba baba zetu walitenda dhambi na hawako, na hiyo shida imetulalia. Sasa ni wewe ung'ang'ane, ujitoe. Wazao wake waangamizwe, jina lao likafutwa katika kizazi cha pili. Uovu wa baba zake ukumbukwe mbele za Bwana, na dhambi ya mamaye isifutwe. Unanipata? Haleluya. Sio kama kuna mtu ananielewa eh? Hata Mmoja alikuja hapo. Haya, yeye kanikidekia wa to mtu kacha nyamdekia. Umempigia. Wewe hujui watoto wako walipelekwa kwa mizimu. Eh. Tena unaenda kutafuta kwa mondi chenisha mpaka kabisa. Kuna muda. Kumdekia hata ngera ule cha utatu ushi tukufu magaoka. Gi. Na kuwe kumsindikiza kabisa sasa hivi ni chairman wa kijiji. Ama location. Na hivyo amekuzindika, pana rahisi. Bwana asifiwe sana. Amefungua kama ni watoto wako pombe, hawataki kutoka kwa pombe. Amefunga hata watoto wako hawawezi kuona wasichana, wanaona wazee wale hawana hata nini, hata msebo nakula. Sasa kwani hamuonagi mambo kama haya, eh? Hata utaenda kung'ang'ana na yule mama ya watu, "Wewe katika jina la Yesu kwanza kama na ukosesha kesho." Yule mama anakuangalia tu, hana haraka, kwa sababu shida si yule mama mzee, shida ni kwa yule kijana mahali ametoka. Boma yao ilifungwa na ikafutwa kabisa. Mseboniri ndashingishi jesisi na mode bonaga shana gamarembo marembo basi. Shika unanielewa? Sasa madhabahu yaliyojengwa katika familia yenu ama katika ukoo wenu, ni wewe mwenyewe ung'ang'ane, ujitoe kwa yule Mungu wako, wewe unayemwabudu Mungu yule unayemjua. Haleluya! Hapana mlungu wa kichuku, mpaka ukubaliane na neno la Mungu. Hapa Mungu anazungumza, mimi Mungu wako, sio Mungu wetu. Na nilitoboa kwa sababu ya kusema nini? Mungu wangu. Mpaka mwingine wakakuja, bila bwana nechi hata tena na kilio. Wakatumwa mara nyingi tu. Hata Mungu bwana ndio hata nafunga na kulonga wewe ukafunga una nikwambia ati nafunga na kuomba. Nikwambie siri yangu na Mungu wangu. Bwana sasa hata kama nafungaga na kuomba, nikwambie siri yangu na Mungu wangu. Unajua ameniambiaje? Pengine wanasema funga lakini usinywe maji. Wanasema funga matuku fulani lakini kunyoge maji matingini nusu kikombe. Bwana sasa huyo ni wangu. Alipata anet. Eh? Huyo ni Mungu wako, amekueleza nini? Unasikiaje ndani ya moyo wako? Huyo Mungu wako anakupeleka vipi? Eh? Huyo Mungu atakupatia direction, si Mungu wa kichuku. Na ndiposa unakuta watu waliingia kwa Mungu ya ukoo beni mwana. Na ndiposa nataka nikupatie challenge hapo, kama hapo tulikuwa tunazungumza na watoto wako, kwambia ndiposa unaona sasa hivi watu wengi wako na shida hata ndoa zao, kwa sababu ni mka wa kichuku. Korowoshwa ni kichuku. Sema mwaho. Eh? Sema sema nguvu. Na hiyo ndio kitu niliwa challenge nayo. Mtoto wangu alikuwa ananiuliza, kwani ulijuaje? Bwana sasa isha mburi ya kia mburi ya mboga, si mlikuwa mnatoa mbuzi ya mboga, si ndio? Ama eh? Kinja maole, si ndio? Sasa isha mburi, siri ya ile mbuzi ikiuliwa, maana nini bupe nyingi zile katika na kiu, si ndio? Sasa ile mbuzi lazima iziganoki naye Mungu alipatia tu hiyo neema. Sasa ile ikishaangaliwa watajua mfo mwana wacha nyodo yeka imusi tiki bana baba vyacha ila ni babo na babaka ai bwana uja mabla kasa bana Mwana wakayabonyerasha nyodo yasimama kabisa, lakini ni babaka babiacha saidi na wachafunganwa womu mwili hivyo masomo kabisa, wanashua wameshaijua kitambo leshibukana leshibishayo damila damila wamila wameshajua umwayi wacha hai wacha neka ki mali ng'ombe zitajaa. Unanipata? Na kama wanaangalia wanaona huyu mwanamke akikuja hapa, ikifika mwaka fulani atawachana na bwana vimanya putu jerayo kwa ocha sela tu kitu kama mwaka fulani umkobia zaidi amtime na mdego kumbwada paka dimkite kidoni sisi timunywa velema. Bwana sasa. Na siku moja, siku ile nilikuwa na hiyo fanya mambo ya nini ya mahali. Najua si, nikaomba Mungu, huyu Mungu wangu sasa. Saa ile wanaenda kufanya waangalie ile utumbo, tumbo yote ikaoza. Hakuna mapu ikakufa. Haya, hawakuchoka, wakarudi tena wakanipigia kupiga simu filamu, walituma mtu. Walituma mtu toka hapa mpaka Narok, wakati nilikuwa nakaa Narok. Amanya bwana yeye kwa onyenjere dede mwikiria dede nywachicha kona mboga pamanya mabula gosegebo paulo taliban ai anakwenda mwikiria mbulizi. Mimi sikuwa na haraka wala sina mabishano na nini, si nakubali, si mko hapo bwana. Unajua mimi kwa roho yangu nasema, unajua nyinyi mizimu zenu hazitawaonyesha kama hii kitu kwa nini naoza. Haya, ile ingine tena imeungua. Vesha boikira boko rasa ati ndi manika aikindo umkaukaiya mandukaiya na hebe kuonyesha kwamba simanya umkaukubali mlungu yetu simanya sishikijana wa mzedu lege mlungu simanya na uwalega simanya kaka na bibi paka paka wacha ije iwake moto, wacha iwake sasa, ndio mwisho sasa. Tunaambia nini? Mambo ya miungu, mambo ya mizimu si kitu rahisi. Imeshindikana sasa, bibi baba yake akaletwa, tumekuita hapa, yule kijana yetu alikataa mambo yetu, hata huyu naona kama tumemuoa hapa amekataa mambo yetu, chukua mtoto yako. Pale sasa mtu mwingine wa hekima akasema, huyu jamaa ako safari, na akirudi akikuta kama bibi hayupo, mtamwambiaje? Loli tukaanza kutungana kuchwa na pamoja jamu jamu, basi pale sasa. Sasa walijaribu, kwa sababu hata kama walijaribu hakuna chochote chao walitoa cha kiukoo kuniozesha msichana. Niliwahema. Sio kama unanipata? Eh. Maana ukijaribu kuniweka kwa sistimu yao haiwezekani. Sasa mpaka ukae na hekima hii ndio utawezana na hawa watu. Na tena wakipiga makelele usiwajibu, nyamaza mpaka Roho wa Mungu akuambie. Maana hao bonichia vikuzingize roho uinjike nayo pia kuingiza kwa system watakupata. Kaa kama mjinga. Wacha tuende hapo mbele. Hesabu 25. Wacha niwafundishe hii mambo ya madhabahu leo mwelewe. Hesabu 25.
25, Hesabu 25. Mko sasa mumanye ya vangu waki disco matanga. Biblia inasema hivi: basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizozichinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa ile kitu inashika watu na akili zao bila kujua. Mumeokoka? Moyo wako alovolwa, lakini kumanye walovolwa ni ava vibonyaki vibonyake together rawara milungu yao. Maana watu hawataki kuisikia hiyo, wanachemkaga sana. Unanipata? Mtaalikwa, ama inasemekana vikaalikwa, na walipoalikwa, Biblia inasema nini? Kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, na sadaka walizozichinjia miungu yao. Haleluya! Walizozichinjia miungu yao, miungu ya ukoo wao, miungu ya kabila yao. Wakaalika watu wa Mungu, kwa sababu huyo Mungu uliomwamini hujamwelewa huyo Mungu wako, kwaendwa kwa milungu mzima. Hapo ndipo sasa watu wanatesekea, mepelekwa kwa miungu mingine, manaumi mepelekwa kwa sasa hapa ndio kina kidumbwidumbwi, maana utakuwa iji utazikuta huko, lakini pale ukiingia kindani utakuta ni miungu fulani, ni milungu ya beni mwana ya shinjilo, eh? Vambili vandashisa mmanga wavo kupati mfuko nisiye kuva masamasa. Wamechinja ng'ombe yao kwa sikira hii ni ya shukurani. Ukumwaka Mulungu adrasimia kabisa mfuko rava masamasa atakukono kwavona davanga vavayo uche kubonyera malombi atakukono kwavona shangazi ukavona vagosi vagosi akusekeka na wasiwasi. Haleluya!
Amen.
Lakini Biblia inasemaje? Wamechinjia nani na nani waalikwa? Nechino kwaalikwa na one ku, yani Mulungu wako ndio una ndini ambapo anasema Mungu usiniponye, usinifanyie hili na usinifanyie hili. Angu kwa tetemeshwa ni makudaga nyama kwaenda ndia. Sasa nitakuonyesha kitu ile inatandika. Nasikia mama K. Biblia inasema hivi. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Beli na Baali Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Haleluya,
Amen.
haleluya!
Amen.
Nataka niwapatie mambo mwelewe. Sasa mwaenda mkasha nyama, mkacheza disco, mkamanya na vichuku, basi mkaungani. Kama Biblia kunasema nini? Eh? Mama nani unasemaje? Mama Eli. Biblia inasema nini? Wakajiunganisha. Eh? Haleluya.
Amen.
Wakafanya nini?
Wakajiunganisha.
Na ndio maana ukasha. Sasa ujue ukijiunganisha hasara ile utaipata wewe ukiwa mtu wa Mungu. Hutapata baraka za Mungu.
Utakuwa ni mtu hivi pako na Mulungu waloli, lakini Mulungu wako ndio une kazi, hana nguvu, hana uwezo. Biblia inasema kwamba hasira za Bwana zikawaka. Haleluya! Kwamba hasira ya Mungu imewaka kwa ajili yako, umeabudu miungu na umejiconnect na miungu ya ukabila na kichuku cha mzenyu, kumanya Mulungu oka na hasira na kumoni ubo wainjika. Halo,
Halo.
sio unanipata? Bwana Yesu. Ni kama bibi ya mtu amekutwa kwa baa wajenywa na mtu mzima na usha mndu abusa bado mwana kabana kisi na ndo kumbola. Kivipi? Ezra kuna mtu hapo. Bwana bana. Kimbia. Euchabusa mtu huyu mama alikuwa amekimbia. Haoni sawa. Tutakutana huko. Bwana Yesu. Sasa Mungu naye ako hivyo, Mungu anafuatia mtu wake. Ekwendaga anakufuatia. Haleluya. Sasa Mungu amefuata huyu mtu, amekufuata kwa maana mkacheza disco, mkafanya baada, mkashanyama, mkabia, mkaunganisha. Sema mama wako bado. Kama nilienda malikiria sema ani la lode iko nasikia leo kivumbi kinawaka. No. Wacha nikupatie mambo hapa. Sikie. Hasira zikawaka juu ya Israeli. Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu ukawatungikie Bwana Mungu hao mbele za jua, ili kwamba hizo hasira kali za Bwana zikawaondokee Israeli. Basi Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, waueni kila mtu watu wake waliojiungamanisha na Baali Peori. Haleluya!
Amen.
Sasa ndiposa unaona kama kuna boma ambayo watu wanakufa vifo visivyo vya kawaida. Hawa watu walijiunganisha na miungu, na hizi miungu ni kuzimu, hizi majini. Haleluya!
Amen.
Na ndipo nataka watu wafunguage ego kwamba kabona ndeone kufunganisha kundi kumani, ikifika miaka fulani huna amani. Na kama umemjua Mungu mapema, ng'ang'ana ujitoe kwa hii ukoo. Kuna Biblia inasema nini? Mungu akasema hawa bantu bole bana wangu. Haleluya! Na tunakuta mtu amepigwa kama mwizi na si mwizi, vandachamanya baadaye ataua wawa nini hata usikitwe chini, maana walijiunganisha na miungu za kwao. Unasikia mtu amepigwa, ameuliwa na ameuliwa bure, lakini si bure, kwa sababu maagano inasema kwamba walikonektiwa na Baali, walikonektiwa na miungu, walikonektiwa na kuzimu. Tunalipata hapo sasa. Haya. Haya, natazama watu mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli akaja na kuwaletea nduguye mwanamke Midian mbele za macho ya Musa na mbele ya macho ya mkutano wote wa wana wa Israeli, hapo walipokuwa katika mbele za malango ya hema ya kukutania. Naye Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani alipoona jambo hili, Akaondoka hapo katikati ya mkutano, akashika fumo mkononi mwake, akamwandama huyo mtu wa Israeli, akaingia ndani ya hema nyuma yake, naye akawachoma wote wawili kwa fumo lake, yule mme wa Israeli na huyo mwanamke kati ya tumbo lake. Basi pigo likazuiliwa kwao wana wa Israeli, na waliokufa watu hilo pigo ilikuwa watu 20,000. Bwana asifiwe sana. Kuunganishwa na miungu ili Mungu apumzishe ile pigo. Watu walikufa kama nyasi, watu 20,000. Bwana asifiwe. 24, 24,000. Si kitu rahisi. Ni kwa sababu ya hasira ya Mungu, na ni kwa sababu unaona mambo inatokea, kwa sababu kuna mambo watu walienda wakajishikanisha. Haleluya. Hii inatakiwa msaada utokao katika Mungu. Sio kitu rahisi hivyo. Bwana asifiwe sana. Nataka Biblia inasema kwamba walipojishikanisha, Bwana asifiwe sana, walipojishikanisha na ile miungu vikaa vinja bwaya vikashughuluka. Haleluya. Na ndiposa unakuta mambo ambayo yanayofanyika katika nyumba ya Mungu walishikanishwa na miungu. Biblia hapo inasema kwamba jamaa akaenda akachukua mwanamke vandu veka ikaniseni nomono ile na mkanadime. Sio, mnanielewa? Biblia inasema kwamba alipopita, kwa sababu wakati kulikuwa na hema, wakaenda wakaingia kwa hema na dime. So wameshikanishwa. Sio, mnanielewa? Na ndio unakuta watu wote walioshikanishwa na miungu, walioshikanishwa na miungu ya ukoo hawana ndevina bwaya. Sio, mnanipata? Ndevina bwaya hata kama ni mke kwake, ndevina bwaya. Hata kama ni mkosi wake, ndevina bwaya. Sio, unanielewa? Biblia inasema kwamba mpaka huyu mtoto wa nani akaona ya bela bantu bonyera bukelo barana dini. Kapita na fumu. Kaona jamaa wala la hema yangu koni biko. Na ifumule gini. Ndio Mungu akasema hiyo hasira tena haitaisha kwa urahisi mpaka bandu 24,000 bifu. Sio, unanielewa? Na Biblia inasema nini? Nasema kwamba walipounganishwa, walipokaribishwa, walipoalikwa, walienda kuchinjiwa. Wale walichinjia miungu yao. Na wewe unakaribishwa kwa miungu yao, miungu ya ukoo, miungu ya kichuu. Na Biblia inasema nini? Walipokula na walipokunywa, wakaamka wacheze. Sasa walifikiri ni mchezo. Wakati vanywa kabisa, vasha nyama na vanywa, vapata message vicheze, wao nafikiri wanacheza bure. Oh. Sio kitu rahisi rahisi hivyo. Ni kwa sababu ni wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Ni oho kumoni. Je, kwakakunda kindo nyama? Maana hapo ndio kuna minofu. Nyama raba rasingeto, ina shida. Nenda katika Zaburi ya 106. Tunaanza hapo 23 kwenye kuandika. Akasema ya kuwa atawaangamiza Kama Musa mteule wake asinga alisimama mbele zake kama mahali palipobomoka, ili ageuze hasira yake asije akawaharibu. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa kunategemea mtu aliye mtu wa Mungu, mtu aliye na ufahamu, mtu aliye na roho wa Mungu, mtu aliye na sauti ya Mungu, ili aweze kusimama katika ile pengo, maana shaka kanisa ishimu. Haleluya! Asimame katika ile pengo ili hawa watu wasiendelee kuangamia. Hapo mbele inasema hivi, wakaidharau nchi ile ya kupendeza, wala hawakuliamini neno lake, bali wakanung'unika hemani mwao, wala hawakusikiliza sauti ya Bwana. Ndipo alipowainulia mkono wake ya kuwa atawaangamiza jangwani na kuwatawanya wazao wao kati ya mataifa na kuwatapanya katika nchi mbali. Walijiambatanisha na Baali Peori, wakazila dhabihu za wafu. Wamesikia? Walijiunganisha na miungu kama ni madhabahu kiaga makaburi sijui nini, na wakakula nyama za wafu. Sasa wewe unasumbuka na kanisa kwa sababu gani? Kwa sababu ulienda ukajiunganisha wewe mwenyewe. Sasa Biblia inasema nini? Mpaka kupatikane mtu mwenye nguvu ya Mungu ambaye mahali mambo haya yalitokea kulikuwa kama shimo. Haleluya. Eh? Musa ndio akawa ni mtu wa kuaminika, akawa ni mtumishi wa Mungu, mwenye sauti ya Mungu, mwenye kujua mambo ya Mungu, akasimama katika ile shimo ili ile shimo ikazibika isiweze kutoa tena vifo tena. Haleluya. Mpendwa, sasa wewe simama kama mtu wa Mungu kwenu. Shimo ambalo linaua watu, mizimu ishaliyofuma au yebebwaga bandu, wewe usimame hapo kama mtu wa Mungu, maana watu walijiunganisha na miungu za kwenu, na ndiposa mnajua kabisa mwache mkachandwa chandwa, mwache mkazungushirwa kindo kidasi cha mugongo mwaichiputu mkafukirwa, lakini mlipoenda kanisani mkasema hiyo imeisha, lakini bado kwa nini hiyo shimo inamaliza watu? Haleluya! Shimo hiyo inamaliza watu. Na ndipo Mungu anasema kwamba Musa akasimama hapo na akasema enough is enough. Sasa ni oho kumoja useme hii wacha ikae, lakini muone Mungu. Haleluya! Bwana wabariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru Mungu wa rehema takatifu, wewe ni Mungu uishie milele. Tazama Bwana Yesu, tumelisikia neno lako Mungu wa rehema, na hata wale wako ng'ambo, wale wako ambao watakaoona video hii, Baba wa rehema, wacha wakasikie sauti yako, wacha Baba wakafungue mioyo yao. Kuna wale walileta rafa zao hata asubuhi, wakasema niweze kuwakumbuka katika madhabahu haya. Baba, wengine hata wako Voi hospitali, natuma malaika wa Mungu wa uponyaji, na vunja kila madhabahu na kila maagano, kila miungu ambazo zilizowashikanisha katika ukoo wao. Bwana Yesu, namtoa yule kijana katika hospitali katika jina la Yesu. Baba, nasimama vile ulivyonena katika Musa kwamba alisimama katika shimo akaliziba na hakuonekana vifo tena, katika jina la Yesu. Mungu wa rehema na kuheshimu, kwa sababu umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba, amen. Omba kwa ajili ya sadaka yako.